Haleluya, haleluya. Mnatupa shida wakaka kuchagua watu kuwaoa, kwa sababu Jumatatu dada na mwendo huu, Jumanne na mwendo huu, Ijumaa na mwendo huu. Mnatuchanganya. Tafuta mwendo mzuri ambao hata ukitokea mtu anasema wow, huyu dada anasali kanisa gani? Mchungaji wake ni nani? Haleluya. Manake wewe dada leo Jumatatu umetembea mwendo namna hii, tadhani umepigwa mateke. Ah, namna gani? Namna gani? Vaa vizuri, tembea kwa hatua kama jasiri, kama shujaa. Sema hivi, mimi ni jike simba, mimi ni jike simba, nitanguruma popote na nitaingia popote. Atakayenikataa na kasoro. Haleluya. Atakikataa wewe na nini? Ana kasoro. Maana kijithibitishie. Mkaka akija akisema hivi, dada nimekupenda, sijui na hapo muelewi. Sema wewe nimeshakuangalia, sio hadhi yako. Kwa hiyo ndio maana ukaona mfitu ukaondoka. Nini mtu akija leo akisema nakupenda alafu kesho akaondoka? Eti kaniacha, hujui thamani yako wewe. Wewe vipi bwana? Wewe vipi bwana? Eh? Wewe Yesu wako anakaaga wapi wewe? Eh? Yesu wako anakaaga wapi wewe? Yesu wako sasa anakaa. Yaani hivi kwa Mkristo yoyote. Kwa Mkristo yoyote. Yesu wake moyoni.
My God.
Yesu wake wapi? Moyoni. Fedha mfukoni. Alafu anasonga mbele. Sasa wewe Yesu moyoni, lakini ukiniacha nitakufa. Umeachwa na wangapi na hujafa, mtu wa Mungu? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Mnaelewa watu wa Mungu? Wadada, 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 wadada. Wadada. Mimi nataka niwashauri kitu kimoja. Kama unataka usichelewe mtaani, usikae sokoni muda mrefu, usihangaike na wanaume, hangaika na wewe mwenyewe. Unaelewa vizuri? Unaelewa? Nakupa hizi hekima mtu wa Mungu zitakusaidia. Haya ndio mafundisho kutoa wewe mtu wa Mungu. Sawa? Hii pokea ni baada ya kuelewa. Tumesoma kwamba waliingia kanisani kweli. Walifundishwa pamoja, sadaka, lakini hakupendezwa nao. Kwa nini? Maarifa walikuwa hawana. Sasa dada, kama unataka mapema sokoni, usikae muda mrefu. Si ndio? Sema Mnanipenda? Mnanipenda kama siri? Eh? Baba, tuwasaidia binti zetu. Tuwasaidie? Eh? Wameiva lakini watumiaji walaji bado hawajafika. Wewe. Nisikize binti yangu, sawa eh? Wewe ni binti Sayuni, wewe ni binti wa Yesu. Ukitaka usikae muda mrefu wapi sokoni, ukitaka utoke mapema, acha kuhangaika na wanaume, hangaika na wewe mwenyewe. Unasikia eh? Hangaika na wewe mwenyewe. Mfano mzuri. Ningekuwa mimi binti, kama nikae hapa nikupe hekima wewe unielewe vizuri. Ningekuwa mimi binti sasa, ningekuwa mimi ndo binti. Unajua nifanya cha kwanza ambacho ningefanya, ningejipiga picha mwenyewe jinsi nilivyo. Nasema hivi, kwa jinsi mimi Joy nilivyo, kwa jinsi mimi Neema nilivyo, ni mwanaume wa aina gani ambaye angevutiwa na mimi kwa tabia yangu hii ya hasira, hasira, jambo dogo tu nimelipuka, jambo dogo tu nasikia mtwete mtwete, jambo dogo na tuachane. Hivi kuna mwanaume gani ambaye angeweza kukaa na mimi? Hakuna. Kwa maana hiyo hii hali naitoa. Umeona? Unaanza kudili na nani? Na wewe mwenyewe. Wamama wamenuna kwa sababu wanasema baba, ungetuambiaga mapema. Sasa baba umechelewa, tumeshaingia kusipofaa, unatuambia leo. Mtu wa Mungu ulichaguliaga mwenyewe, sikuwepo. Kwa hiyo vumilia, huu ni mzigo wako, kautue kwa Yesu. Amen. Mabinti zangu sikilizeni sasa. Kwa hiyo nasema hivi, okay, na haka hali kakuombaomba haka, hey baby, simu yangu imevunjika, baby gesi imeisha, baby sijui na nini. Hivi kuna mwanaume gani ambaye atapenda hii hali? Automatic hakuna cha kufanya. Sitaomba hela ya mtu, natafuta ya kwangu. Tayari umeondoa vitu vingapi hapo? Viwili. Kwa hiyo yule ambaye ana kiburi kiko hapa, yule ambaye hawezi kunyenyekea, tayari ushapiga game kwa sababu ushajipiga picha, unajua hivi, kwa kiburi changu hiki hakuna mwanaume ambaye anaweza kanifaa, hakuna mwanaume ambaye atakaa na mimi. Kama hujawahi kumpigia baba yako mzazi magoti ukikosea, baba nisamehe, maana yake ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kumpigia magoti boyfriend wako, kumpigia magoti mume wako. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunakupimaje nidhamu yako? Tunakupima nidhamu yako pale ambapo ulilelewa vipi kwa wazazi wako. Kama kwa bahati mbaya wazazi wako hawa ni mazingira mazuri, aidha baba hakuwepo au mama hakuwepo. Mungu alivyo ajabu na fundi, sema fundi. Mungu anatupa mzazi wa kiroho, na kwa mzazi wa kiroho tuna mama na tuna baba, si ndio? Kama hujawahi kusema baba, naomba unisamehe unapokosea, kazi yako kujieleza tu, baba mimi unanionea, baba fulani mbona humwambii? Maana yake hiyo Kuja kukuoa, utanifanyia the same. Lakini ukishagundua tabia iko ndani yako, maana yake unasemaje? Hii tabia ya kutokubali kukosea sio tabia nzuri. Maana kuna siku nitakukosea mtoto wa watu, nitajitetea, nitajisikia vibaya. Cha kufanya nini? Na iondoe tabia. Kwa hiyo unadili na wewe sana kuliko kudili na mwanaume. Kwa hiyo ukijikuta unadili na wewe mwenyewe sana, utajikuta kwamba kila mwanaume anasema hivi, hey, anasema hivi, mwanamke wa aina hii tumpate wapi? Kwa nini? Kwa sababu umekidhi vigezo vya kila mwanaume kukutaka. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume anakupigia simu siku ya kwanza, achana naye, mwambie tu shalom, Bwana Yesu asifiwe, endelea vizuri. Wewe unapiga magoti, Baba, kila tabia chafu ndani yangu, kila tabia ambayo haikupendezi wewe, najua kama kuna tabia ambayo haikupendezi wewe, haiwezi kumpendeza mwanaume, haiwezi kumpendeza mtu atakayekuja kuoa. Kwa hiyo husika na mimi, nigeuze nia yangu ya ndani, nianze kujiona mtu mzuri, geuza vile ninavyotembea, geuza vile ninavyojibujibu, geuza vile ninavyoweka hasira hasira moyoni, nipunguzie hasira, nibalansishie hasira. Bwana Mungu anabalansishia. Mwanaume anakosea kosa kubwa, anategemea upani, kinamwambia tu mtu wa Mungu, nilijua kitendo cha kwamba unaitwa mwanadamu, maana yake ipo siku utakosea. Kwa hiyo umeshaandaa msamaha in advance. Kwa Kiswahili umeshaandaa msamaha pale utakapokosea. Kwa hiyo sio hapa tu, hata kesho ukikosea tena msamaha upo kwa ajili yako. Lakini uwe makini, usirudie tena kosa hili hili. Mwanaume wa hivi, mtu wa Mungu hachomoki.
Hachomoki.
Hey, haleluya. Aliyesema ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo unaweza kugundua sasa. Kwa hiyo ukiona sokoni umekaa muda mrefu, kuna mitabia tukiangalia tunaogopa. Nani mwanaume ambaye anaweza kukaa na mdada ambaye asubuhi anaomba hela kula, mchana hela kula, jioni hela kula. Mama yake anaugua ananihusisha mimi. Kwani mimi ni mama yangu yule? Yule anakuwa mama yangu nikikuoa, kabla sijakuoa sio mama yangu. Kwani uongo? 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 Mimi nimekupenda wewe. Anakuwa mama yangu nikikuoa. Kabla sijakuoa unanihusisha kwetu tumefiwa. Haya matatizo yako sio mwenyewe. Mimi nihusishe kuhusu wewe, mtu wa Mungu. Na ukiniambia unaumwa nisije kuletea fedha, nije kukuona. Upendo wangu ndio ujionyeshe kwako, si ndio? Nguvu ya Mungu ipo wapi? Kwa kile alichofanyiwa na watu wake, si ndio? Nguvu ya mwanaume ipo kwenye vile unavyojifunua kwake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mwanaume ameoa mtu ambaye ukimtazama, ameoa mwanamke ambaye ukimtazama, yaani ukijilinganisha na wewe uliyeachwa na mwenzako aliyeolewa, tofauti kabisa. Mtu wa Mungu, mbona umeguswa? Mungu akubariki sana. Yaani wewe itabidi uoe mwakani katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unasikia vizuri? Kwa hiyo ameyeyusha sasa na pointi yangu imeenda. Mtu wa Mungu, hii sadaka umeinenea nini? Haleluya. Kwa hiyo sasa nisikize mtu bila binti vizuri. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni hili. Unaweza ukashangaa wewe uliyeachwa ukijitazama kwenye kioo kama ni unywele, mtu wa Mungu, unywele tu upo. Unaelewa eh? Unaelewa mtu wa Mungu? Mimi ni kijana mtu wa Mungu, acha nikufundishe vitu vizuri, sawa eh? Sawa eh? Sasa mbona amenitisha mwitiki naongea vya ajabu nini? Mbona umenitisha au naongea vya ajabu baba? Ili sio au sio la Mungu. Sio la Mungu ile wa Mungu. Kwani nimesema chagua sisemu hapa? Sasa usinisikilize hapo simaini. Kwa hiyo anakuta mdada akijiangalia kwenye kioo, yuko safi. Akiangalia na baraka zingine zipo. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Akijiangalia hapa yuko vizuri. Lakini ameachwa, alafu aliolewa. Yaani nywele imenyonyoka, mwili upo, yaani yuko hivyo. Lakini mwanaume anajua alichoenda pale. Hakuna mwanaume anayeweza sema wewe hajatulia. Muda wote anachemka namna hii. Yaani mtu amejitegesha, tunataka tu mgusi tuanze kulipuka. Wanaume tunataka sehemu tulivu. Kwa hiyo yule ukimtazama hana mvuto unaotaka wewe, ukilinganisha na wewe, lakini mtu wa Mungu, mimi pale napumzika. Pale mimi na relax. Pale mimi sina stress. Pale mimi kitu changu kimetulia. Na najazwa na hekima nikitoka pale nikienda kazini. Wafanyakazi wenzangu wanasema, baba, mbona tangu umeoa umebadilika? Kwa sababu ya zile hekima kule ndani. Kwa hiyo kwa nje kwenye housing, sema housing. Housing naona bovu bovu, lakini engine ni mpya mtu wangu. Piga makofi yangu basi. Haleluya. Tunaendelea vizuri, sio eh? Sasa nimeshakupa hiyo hekima, umeelewa. Twende, unaona, kwa hiyo jambo la kwanza unabadilisha jinsi ya kujitazama. Kwa hiyo ninapokuambia hivi, maana kuanzia leo ukitembea, usitembee kama yule aliyeingia, tembea kama mwingine kabisa. Mwanaume aliyekuacha kafuta namba yake kabisa, achana naye huyo. Songa mbele, Mungu atakupa mwingine mpya. Usimbembeleze bembeleze tena, mtumie na andiko. Unajua alikuwa anamtumia. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika roho yako kama vile na afya yako ifanikiwe. Unajua maana yake nini?
Nimemove on na Yesu, au kuendelea kubaki na shida zako. Chapa Mungu namna hii. Yesu yuko njiani anakukamata, anakukarabati, anakutengeneza, unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa safi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tena nikupe hekima nyingine, bado mbili. Hii nakupa ni ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo bado mbili. Hii nakupa inabaki moja. Hekima nyingine ni hii. Mambo mengi tunayoyafanya kwenye maisha yetu halafu hayafanikiwi ni kwa sababu tunayafanya kwa akili zetu, ni kwa sababu tunayafanya kwa uwezo wetu, ni kwa sababu tunayafanya kwa experience, kwa uzoefu wa mazingira. Unaelewa eh? Kwa kama umefanya jambo lolote kwenye kafeli, kama umefanya jambo lolote kwenye maisha kafeli, ni kwa sababu ulifanya kwa akili zako, aidha kwa kushauriwa, aidha kwa kuambiwa na mtu, au kwa kuiga mahali. Kwa hiyo mahali umefeli. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri eh? Mbona mmenuna watu wa Mungu vipi? Mtanuka midomo, fungueni midomo, sema amen. Na mimi tabia moja, kiona umenuna nakuja kuchukua 3,000. Amen.
Amen.
Unajua bwana chukua 3,000? Eh? Kwambie ukinifuatilia vizuri. Kumbuka sichukue 5,000 mtu wa Mungu. Nachukua ngapi? 3,000. Hizo ni elfu moja moja ngapi? Na maana yako. Sema hiyo nayo ni hekima. Sema hiyo nayo ni hekima. Umeelewa mtu wangu eh? Nisikilize vizuri. Kwa hiyo mambo yote, hata ile biashara uliyofanya ukafeli, mambo yote, hata ile mahusiano uliyoingia kafeli, maana yake ni kwamba kwa nini amefeli? Kwa sababu uliingia kwa akili zako, au uliingia kwa kushauriwa, au uliingia tu kwa pressure zako. Hakuwahi kutuliza akili yako kawaza vizuri kwamba hii biashara unaifungua hivi kweli italeta faida, huyu mwanaume anayechagua kuwa naye hivi kweli ataleta matokeo mazuri. Na nyinyi binti, sikizeni niwaambie, unapokuwa unafanya maamuzi ya kuwa na mwanaume, usimwangalie tu yule mwanaume na watoto wako. Kumbuka yule mwanaume ndiye ambaye atakuwa baba wanao. Kama huyu mwanaume mwenyewe hakujali wewe, automatic hawa watoto wake watakuwa mzigo kwake. Kwa hiyo unapokuwa unafanya uchaguzi wa nani akuoe, kuwa makini, usiangalie tu smart wake na handsome wake. Wapo ambao ni smart na handsome, lakini ni wasumbufu kuliko chochote, kuliko hata malaria. Unaelewa? Kwa hiyo kama unafanya maamuzi ya nani au mume wako, mwangalie yeye, akili zake zinamtosha. Kama zinamtosha, pengine na watoto wako tena. Unaelewa? Kwa hiyo useme tu hivi, baba, daddy nimemuona ni mzuri, kwa kweli ananipenda na ananijali, na hata nikimwambia fungu la 10 ananipaga. Unakumbuka sadaka niliyokuletea siku ile ofisini, ni yeye ndo amenipa. Ah, hiyo haitoshi. Mpime akili yake, ina uwezo wa kukubeba wewe na ina uwezo wa kubeba familia yenu, watoto wa kike. Mungu ndiye aliyetoa watoto. Kuna wakati mwingine wanakuja kwa watoto ambao sio wazuri kama wengine, kwa maana ni walemavu, atakuachia atakimbia. Hamjawaona watu? Sijaona watu. Maana pima akili inatosha. Kuna hekima ya Mungu ndani yake. Usikimbilie hela. Hela zitafutwa, ndio utakuta za kwako, lakini utu hautafutwi. Utu mtu atakuwa nao. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hata wewe mama unapomshauri binti yako kwa habari ya nani awe mkwe wako, kuwa makini. Usimshauri kwamba anayekupenda Mkristo anayeenda kanisani. Anaweza akaenda kanisani, anaweza akawa Mkristo kweli, anaweza akawa anafanya mambo mazuri kweli, lakini ndani yake kuna sumu ambayo ipo, kuna roho ambayo amekuwa nayo, na hiyo ndio ambayo itakuja kutafuna mwanao taratibu. Unashangaa mwanao anaponenepa anakonda, magari yapo, hana afya, wanavaa vizuri, moyoni ana maumivu. Kwa nini? Aina ya mwanaume aliyekuwa naye. Kwa hiyo mwanaume akija, usimpimie kwa muonekano. Kuwa na uwezo wa kumtazama ndani. Pima uwezo wake wa akili, useme hivi, kwa akili za huyu kaka ninavyoziona zina uwezo wa kunipa mimi, hata pale ambapo nitakuwa na mapungufu, hata pale ambapo hili ziwa ambalo leo ameliona halitakuwepo kama hivi, bado ataendelea kunipenda. Hiki kichwa changu, na hizi nywele zangu zitakapokuwa hazipo tena kama hivi, hata nikimbia atanipenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukishaona kwako amekutoshea, usiishie hapo. Nenda wapi? Nenda wapi? Kwa watoto wako. Hii akili ina uwezo wa kunibeba mimi na watoto. Ukiona amejaa hapo, mbebe ni mwanaume. Haleluya. Haleluya. Unaona jinsi wewe ulivyo mgumu kwenye mambo ya imani eh? Sema ehe. Vile ambavyo tukishuhudia injili, yaani waamini amini kama Yesu yupo yani. Yaani unaona kama, yaani kama unapiga Kiswahili hivi. Unaona jinsi inavyokuwa ngumu eh? Au watu wanapendaka kushuhudia injili huko mtaani. Si unaona watu vile wanakusumbua, si ndio? Unaambia Yesu yupo, hawaelewi. Wanakuona kama umepotea, si ndio? Unajua kwa sababu gani? Wazazi wao, malezi waliyopata. Hebu niambie ninyi watu wa Mungu, kama leo katoto kangu kadogo na kalazimisha kwamba kanisani lazima, sio jambo la hiari. Kanisani ni swala lazima. Maanake anakuwa na akili ile kwamba kanisani nini ni lazima. Akiwa mdogo anamwambia mwanangu, unaona mimi nikikosa fedha napiga magoti namwambia Mungu. Mwanangu si umeona ndio. Anakuwa na akili hiyo hiyo kwamba mama yangu akiishi Omba. Mama yangu akishiwaga haendagi kwa jirani. Mama yangu akishiwaga anapiga nini? Magoti. Kwa mtoto anakuwa na hiyo akili, haifundishi shule hiyo, anakuwa nayo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umewekeza. Unamfundisha mwanao kwamba kwenye maisha yako mara zote imani yako iweke kwa Mungu. Imani usiweke kwenye elimu yako, imani usiweke kwa marafiki zako, imani usiweke kwenye kanisa. Kanisa sio kila kanisa lenye Mungu. Imani yako iweke kwa Mungu. Na utawekaje imani yako kwa Mungu? Tafuta mtu ambaye anamsikia Mungu, mwanangu, si ndio? Mwanangu, sio tunatoka nyumbani tunaenda kanisani. Tunaruka makanisa mangapi mengi. Unajua mwanangu mimi nafanya nini kule? Sifuati jengo mwanangu. Kule ndiko ninapomuona Mungu wangu. Kwa hiyo ukivaa kiatu kizuri sio kwamba nina hela mama yako. Nimepewa na nani? Na yule Mungu tunayemwabudu kule. Kwa hiyo ukiona mama yako nimelipa ada shuleni, sio kwa sababu biashara zimekaa vizuri. Ni kwa sababu Mungu wetu kule tunamwabudu amenipa. Kwa hiyo mwanangu, ukiona umekula vizuri, sio kwa sababu mama yako anajua kutafuta, hapana, ni kwa sababu yule Mungu tunayemwabudu kule amenipa. Kwa hiyo mwanao anakuwa kwenye hizo akili. Wakati wenzake wakikaa shuleni wakisema mama yangu, baba yangu tajiri, mama yangu tajiri, yeye hasemi hivyo. Yeye anasema hivi, Mungu wetu ni tajiri kwa sababu mara zote Mungu baba yangu au mama yangu alipoenda kuomba hitaji, yule Mungu wetu pale kanisani hakumnyimaga. Unaelewa? Kwa hiyo mtoto anakuwa na hayo malezi, mtoto anakuwa na malezi. Kabla ya kwenda kulala unamuita mwanangu, kaa hapa, usiku na mambo ya mabaya yanatokea, tusipoomba tutaharibiwa. Unaweza ukalala vizuri kama mgonjwa. Kwa hiyo mwanangu, kaa hapa tuombe. Unaomba na mwanao mpaka mwanao anasema hivi, kweli mama ameomba. Unamwambia nenda kalale salama, malaika watakulinda. Kwa hiyo mwanao anakuwa kwenye malezi. Niambie ninyi, kwa malezi hayo ambayo mtoto anakuwa nayo, ni saa ngapi afanye tabia mbaya? Ni saa ngapi atamwacha Mungu wake? Ni saa ngapi atageuza nia yake na kuanza bangi? Ni saa ngapi ataenda baa kunywa pombe? Ni saa ngapi atatukana watumishi wa Mungu? Inawezekana. Lakini sasa hivi utashangaa unakutana na watu wazima kabisa wanakaa wanasema mchungaji fulani, yule tapeli tu. Kwa nini? Amekosa malezi. Kama aliwahi kulelewa na mchungaji, kama aliwahi kukaa chini ya mchungaji, akafundishwa malezi mazuri na mchungaji, hawezi kugotuka, hawezi kuropoka. Hata kama akiona madhaifu atasema hivi, ni yule tu mmoja, ni yule tu, lakini wako wengine ambao wako vizuri. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mama, wekeza muda kwa watoto. Tunapata shida kushuhudia watu wengine kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wao hawakuwahi kuwalea vizuri. Na nikwambie kitu ya binti, sijui kwa nini Mungu amebakisha hapa, ni kwamba mwanaume yoyote akija kwako kukuchumbia, jambo la kwanza la kumwambia, wewe baba, nionyeshe Mungu wako unayemwabudu. Nionyeshe mapema, nimjue. Wewe Mungu wako ni yupi? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kabla sijakubalia kuwa na wewe, nionyeshe Mungu wako ni yupi, kwa sababu kuna siku wewe unaweza ukaumwa ukalala, nikatumia fedha hospitalini zikaisha usipone. Lakini kama kuna Mungu unapiga sadaka, kama kuna Mungu unapiga magoti kwake, kama kuna Mungu unamuomba na kujibu, kama kuna Mungu unaweka imani yake kwake, nikienda kwa huyo Mungu nikimwambia, baba, huyu kijana wako, huyu mume wangu amekuwa akitoa sadaka kwako, amekuwa akija kuabudu wewe, amekuwa akikuamini wewe, sasa yuko kitandani hawezi cha kufanya, naomba umponye. Sio kwa sababu wewe unaponya, huyu amekuwa akikuamini wewe mara zote na ametoa sadaka zake kwako. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa nini watu wa Mungu, hizi ni hekima. Mungu anatakiwa aziweke kwenye fahamu wenu, mkae nazo, mtembee nazo. Wokovu sio kuja kanisani tu kuimba na kurudi. Wokovu ni mabadiliko ya Kristo ndani yako. Lazima tukutazama tumuone Mungu, ufanane na Mungu. Kwa hiyo ukiwa na namna hiyo, hautatapeliwa, hautaumizwa, hautaonekana wewe ni dustbin. Lakini umeokoka, si ndio? Umeokoka, unaimba kwaya, wanaume wanakuja, wanakuahidi kukuoa, wanakuchezea, wanaondoka. Wanakuchezea, wanaondoka. Na wanaume wana tabia mbaya, sio wote lakini wanaume wana tabia mbaya. Mfano kama pale kijijini kwenu, akisha kutumia wewe vizuri, akitoka kwa anaambia mwingine, mimi pale tayari. Kwa hiyo anakuja mwingine, wanasema Mungu ameniletea huyu sasa, anatulia. Naye pia anafanya kama alivyofanya wa kwanza, anaondoka. Kwa hiyo kwenye kijiji kuna list ya wanaume 6, 5, wote wanakujua wewe vizuri. Kwa hiyo akikaa ukipita anasema ndio maana haolewi. Sasa kwa sababu uko pale kwenye kijiji, hausafiri, uko pale pale, hakuna kukuoa kwa sababu gani? Wote walishapita, wameondoka, wote waweza kutumia, hakuna mwenye uwezo wa kuvumilia tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anakujua tabia zako. Alipokuwa na wewe ulikuwa unamueleza madhaifu ya kwenu, alipokuwa na wewe ulikuwa unamueleza. Acha kueleza watu madhaifu ya kwenu, acha, acha. Kwa nini unaeleza watu madhaifu ya kwenu? Hivi nafanana mimi ili jina langu hili, ili la Mwajuma, la bibi yangu hili. Bibi yangu mchawi. Aha, nasikia. Nani mwanaume pale anataka kumchawi? Amen. Amen. Yaani wewe baba, wewe kaka, wewe sio kama yule mwingine. Yule mwingine akijaga yule, anataka zawadi. Yaani unakuja mikono mitupu, kumbe shamba zawadi za watu wengi. Akata tamaa anaondoka. Acha hizo, amekuja peke yake ndio naye huyo huyo.
Pigeni makofi basi. Sasa mbona muda umeisha? Ai. Mungu wangu. Baba, muda umeisha. No way. Ai, natamani Jumapili. Ruhusu tupige moja tu ya mwisho. Moja tu kwa kifupi. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Sema haleluya. Sema napata kitu. Efeso 1:3. Nasoma maandiko haraka haraka alafu nitayafafanua, nitaondoka sana. Andika Efeso 1:3. Kwa hiyo kwa habari ya kujiona ulifahamu hilo. Nisome haraka haraka. Alafu andika wewe unaandika, andika Yohana 21 3 hadi 7, nitakueleza kwa kifupi sana. Luka 5:4 mpaka 11. Sasa kwa sababu ya maandiko mengine nikiwapatia bila kuyafafanua mtaelewa, inabidi niachie hapo. Nasoma maandiko mawili tu, matatu. Mawili actually. Oh, matatu. Haraka haraka. Tutasoma Efeso 1:3, soma.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo hivyo unavyojiona mtu wa Mungu, umeshabarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo tukisema hivi, pokea gari, gari halitengenezwa mbinguni, lilishatengenezwa ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona hapa duniani kimetokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe hivyo unavyojiona, unaishi rohoni na unaishi na mwilini. Kwa hiyo ili wewe uondoke duniani, inabidi wa rohoni yule aamue, yaani Mungu amwamrishe yule kule, njoo, ni huku tunakuzika. Unaelewa vizuri? Lakini wa rohoni kule yeye ni roho. Tunazika mwili ila yuko anabaki kule kule, sawa? Kwa hiyo anaposema hivi, umekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni, maana yake ni kwamba baraka zote ambazo zitatamkwa kwenye madhabahu hazitengenezwi sahihi. Sio kama ndio Mungu anaingia kiwandani kutengeneza baraka. Baraka zimeshatolewa tayari, baraka zipo rohoni, ni kazi yako wewe kuziita. Unaziitaje? Kwa ulimi wako. Unasema baraka njoo, afya njema njoo, gari langu njoo, mume wangu njoo, watoto njoo. Chochote unachokitaka unakiita tokea wapi? Rohoni. Kwa hiyo hakitoki mbinguni, kinatoka kwenye ulimwengu wa roho kinakuja. Kwa hiyo unapokuwa unasema baba, naomba mume, sio kwamba eti kama baba ndo anaomba mume saa hiyo. Mume yupo, ila tu kuna vikwazo mbalimbali ambavyo vimefanya usimuone mwanaume, lakini yupo. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri? Sasa kuna kitu ambacho kwa sababu ya muda, kuna kitu ambacho nilikuwa nimeshakianzisha hapo sijakimalizia. Naomba nikimalizia kwa sasa hivi. Petro alikuwa akivua samaki na amevua samaki usiku kucha, hakufanikiwa kupata chochote. Na hiyo Yohana ngapi? Nimetaja Yohana 3. Yohana ngapi? 21 hiyo, si ndio? 3 mpaka ngapi hiyo? Mpaka 7. Nisikilize vizuri. Kwa Yohana amevua samaki na wenzie pale usiku kucha hakupata chochote. Lakini Yesu alipokuja akamwambia, nataka ukavue samaki, nenda. Akaelezea kwa baba, nimejaribu usiku kucha lakini sikupata samaki. Sasa Yesu ananishangaza hapa, anasema hivi, anasema Petro, ni kweli umevua samaki usiku kucha. Amen. Haukupata chochote. Sawa. Na mimi nakuja kuona kwambia hivi, ni kweli ile biashara umeifanya usiku kucha, haukupata chochote. Wangapi wafanya biashara hapa? Nyosha mikono, nyosha mikono. Okay. Wangapi ni waajiriwa? Nyosha mikono waajiriwa. Okay, nisikilize. Ni kweli umefanya biashara usiku kucha, haukupata kitu. Ni kweli kwamba umefanya kazi muda mrefu, haukupata mafanikio. Ni kwa sababu hapakuwa na neno la Mungu kwenye biashara. Angalia, bahari ile ile, manake na soko lile lile. Unaelewa? Bahari ile ile, manake ofisi ile ile. Bahari ile ile, manake bidhaa ile ile. Petro alipoambiwa shusha nyavu, kwa neno la Kristo akashusha nyavu. Ghafla akatoka na samaki ambao hakuwahi kutoka nao tangu ameanza uvuvi. Niulize ninyi watu wa Mungu, kwani bahari ilibadilikaga? Ilikuwa bahari nyingine? Sisimame sasa, mbona mnaongea kinyonge hivi? Amen. Huu ndio muda wa kupokea mtu wa Mungu. Hapa ndo unaachilia vitu. Matamko ndio yanaachilia vitu kwako. Amen. Funga diary, tufikishe andiko, funga diary, kaa kimya, yani andaa mikono yako kupokea. Amen. Kwa bahari ya kubadilika, bahari ya kubadilika, amen. Bahari ya kubadilika, bahari ile ile, manake na soko lile lile. Bahari ile ile, manake na bidhaa ile ile. Bosi yule yule, manake na soko ile ile. Si ndio mtu wa Mungu? Nini kilichobadilika hali ya soko? Nini kilichobadilisha hali ya soko? Ni neno ambalo Yesu alitamka kwa nani? Kwa Petro. Akamwambia Petro, shusha nyavu chini. Nani leo kama nabii?
Yes. Prophesy.
You are not ready. You are not ready. Hauko tayari mtu wa Mungu. Hauko tayari mtu wa Mungu. Nani leo kama nabii?
Oh yes.
Sema ehe. Sema oh yes.
Uh-huh. Oh yes.
Nami leo kama nabii ambaye Bwana ametuma Moshi, ninao neno kwa ajili yako kwamba kwenye soko lile lile, kwenye bidhaa ile ile, utaona wateja kuja kununua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utaona wateja kuja kununua kwenye soko lile lile, bidhaa ile ile ulionayo.
Amen. Amen. Oh yes. Oh yes.
Usibadilishe soko, usibadilishe mazingira ya biashara, baki pale pale.
Amen. Amen.
Nenda kamuone Mungu wako, nenda kaone mafanikio sasa kwenye ndoa ile yenye mwiba.
Amen. Amen.
Nenda kafurahie ndoa yako, nenda kafurahie ndoa yako kwenye sehemu ile inauma.
Amen. Amen.
Ona uponyaji wa Kristo sasa, kwa sababu Petro hakubadilisha bahari.
Oh yes. Amen.
Nami sina sababu ya kuambia hiyo figo inabadilishwa.
Oh yes.
Figo hiyo ambayo unasikia ni mbovu ndani yako, figo hiyo ambayo ni dhaifu ndani yako, uponyaji unaumbika ndani yako kwa biashara ile ile ambayo wewe umekatia tamaa, biashara ile ile ambayo unasema hivi, yamkini nibadilishe bidhaa.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Mtu wa Mungu, usibadilishe bidhaa. Kumwambia ache kuvua samaki kavue sangara. Yesu anasema endelea kuvua samaki. Nami kwa neno hilo hilo na kutuma sasa kama mtu wa Mungu, nenda kavue samaki wako, nenda kavue samaki wako, nenda kaone mafanikio yako, nenda kaone biashara yako, ona biashara yako ikifanikiwa, muone Yesu akikuvusha pale ambapo ulishindwa kuvuka, kavuke kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Hautaugua, hautazika ndugu yako mwaka huu, hautakufa katika mwaka huu, utavuka salama mwakani, utaingia mwaka mwingine kwa neema, utaingia kwa ushujaa mkubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema napokea.
Amen. Napokea.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wale watu ambao walibeba bahasha zangu, nataka sasa nianze kutoka matamko. Niwaambia mwaka 2022 tunaenda kuumiliki kabla hatujauingia.
My God.
Unaelewa eh? Kama ni zangu chukua. Kuna watu walibeba bahasha 12 na kuna wale ambao walibeba bahasha wengine wale. Nataka mtu akamate bahasha yake. Na kama mwana mwingine hakuwepo siku ile na angetamani kuwa na bahasha na kwa nisaidie, inawezekana kama ukupata bahasha kuweka chochote, chukua bahasha tutamke maneno. Tunatamani kuingia 2022 tukiwa watu wapya, wenye akili mpya, wenye mawazo mapya na tuone mafanikio. Hatuwezi kuwa Wakristo jina, tumekataa kuwa Wakristo jina. Kwa hiyo kama unatamani kuona mwaka 2022 wenye mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, this is your time. Ninayo matamko kwa ajili yako mtu wa Mungu. Amen. Amen. Mungu anapotaka kumuinua mtu haji Mungu. Mungu anapotaka kumuinua mtu anafanyaje? Anamtuma mtumishi wake. Nami nimetumwa, nimekuja mahsusi kabisa kukuvusha ulipokuwa umekwama. Hauwezi kubaki pale pale. Haleluya. Kama ukipata bahasha, chukua, nyosha kile namna hii, chukua bahasha yako, uweke chochote. Sasa angalia kama kuna mtu atapata bahasha. Nataka wale watu ambao walichukua 12 waanze kupita mara moja hapo. Sababu matamko kwa ajili yao. Wale ambao walichukua bahasha 12, 12 wapite haraka haraka. My God, my God, my God. Naomba mafuta, naomba mafuta haraka haraka.
Oh yes.
Oh yeah. Naomba mafuta. Oh yeah. Na, ongeza sound hiyo kidogo. Pandisha kidogo sound. Jesus. Thank you, thank you. I want to see that nikae hapa. Niachilie upako wa kifalme. Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah. Usitoke rohoni, baki rohoni. Wewe ambaye umeshika sadaka yako, itamkie matamko. Wewe ndio unajua 2020 nataka iweje. Sema hivi, nakataa kuugua 2022, nakataa kuumwa 2022, nakataa kuuguza 2022, nakataa hasara 2022. Kama unazika watu kwenye familia, sema hivi, nakataa kuzika 2022, nakataa kuzika 2022, nakataa kuzika 2022. Kama una shida ya kuandikiwa mimba, sema nakataa. 2022 naleta mtoto duniani ambaye ni mtoto wa viuno vyangu. Amen.
Amen.
Tamka matamko, usikie tu kizembe. Mtu wa Mungu, nikikuona umekaa kimya hivyo ufungue kinywa chako, nitakushangaa. Fungua kinywa mama, fungua kinywa, tamka. Tamka hiyo sadaka, tamka sadaka. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, inasema yeye apendaye kuiona siku njema na aizuie midomo yake isinene hila. Kwa hiyo midomo yako umepewa kwa ajili ya kutabiria, itabirie kwamba mimi kuanzia leo sitaaibika, mimi kuanzia leo sitateseka, mimi kuanzia leo sitaishiwa, mimi kuanzia leo sitapata hasara. Kama ukienda kuomba kazi unakosaga, sema kuanzia leo sitakosa kazi. Haleluya. Tamka, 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 tamka. Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo nimeketi kwenye kiti cha heshima, ndipo ambapo nawaketisha na wanao kwa heshima kwenye biashara zao, nawaketisha wanao kwa heshima kwenye kazi zao, nawaketisha wanao kwenye